Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni upuuzi, ni upuuzi sana, ni upuuzi kujaribu kuiteka Urusi. Urusi yenye nguvu za kinyuklia ni upuuzi mtupu. Hii ni kama kujaribu kujiua. Hili ni jaribio la mauaji ambapo mtu anataka kujiua yeye mwenyewe. Ni upuuzi kabisa. Kiwango kisicho na kifani cha kiburi na uchokozi wa sera za Magharibi kuelekea Urusi sio tu kwamba kinapuuza wazo la ushirikiano wa kimataifa, hapana. Ushirikiano wa kimataifa unaokuzwa na Umoja wa Mataifa, lakini inazidi kuhatarisha utendaji kazi wa mfumo mzima wa utawala wa kimataifa. Ikiwa Magharibi haitaacha, kila mtu atalazimika kukabiliana na madhara makubwa sana. Ni upuuzi, ni kujiua. Magharibi wanataka kujiua, Magharibi wanataka kujiangamiza. Wataalamu wa mikakati wa Anglo-Saxon, yaani nchi za Magharibi, hawafichi mipango yao kabisa, wanaiweka wazi. Lengo lao lililotangazwa ni kuisababishia Urusi kushindwa kimkakati, eti Urusi ishindwe. Kwa sasa wanategemea kuishinda Urusi kwa mikono ya utawala haramu wa Kiev. Wanazi mambo leo wanasahau kwamba wanaitayarisha Ulaya kujiingiza kwenye mradi wa kujiua. Ndicho kitu wanachokifanya, ndilo jambo wanaloliandaa. Wanaiweka tayari Ulaya ili iweze kujiangamiza yenyewe. Hawana jingine wanalolitaka. Si maneno yangu, ni maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amezionya nchi za Magharibi dhidi ya kujaribu kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati. Akaita mikakati yao kwamba ni jaribio la kujiua. Alibainisha hayo alipokuwa akihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Lavrov aliwataka waungaji mkono wa Magharibi wa Ukraini kusimama na kufikiria kuhusu matokeo yanayoweza kutokea iwapo tu Urusi italazimika kutumia silaha za nyuklia. Anasema kwamba ni upuuzi. Ni upuuzi kabisa kujaribu kuteka nchi yenye nguvu za kinyuklia kama Urusi. Ni jaribio la mauaji ambapo mtu anataka kujiua mwenyewe. Kulingana na shirikisho la wanasayansi wa Marekani, Urusi, Moscow inadhibiti safu kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani. Moscow ina vichwa vya nyuklia 5500 hivi vilivyothibitishwa. Ukraine si nchi yenye nguvu za nyuklia, hapana. Lakini mfadhili wake mkuu wa Magharibi ambaye ni Marekani anashika nafasi ya pili kwa takribani vichwa 5,000 vya nyuklia vilivyothibitishwa. Sitazungumza hata hapa juu ya upumbavu na hatari ya wazo lenyewe la kujaribu kupigania ushindi na nguvu ya nyuklia ambayo ndio Urusi yenyewe. Wanachokifanya wanakijua na wanajua kabisa kwamba wanataka kujiangamiza, maangamizi makubwa sana. Sergei Lavrov, onyo lake linafuatia kauli kama hizo kutoka Moscow katika siku chache zilizopita, huku kukiwa na mabadiliko katika mafundisho ya nyuklia ya Urusi.
Mapema wiki hii, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliliambia Baraza la Usalama la Kitaifa nchini Urusi. Alisema kwamba mpango huo unahitaji kurekebishwa ili kujumuisha kifungu maalum, kifungu ambacho Urusi itaruhusiwa kupeleka kizuizi cha nyuklia. Itaruhusiwa Urusi kutumia silaha zake za nyuklia. Kwa mfano, Putin alisema kwamba mwangazo wa kijani unaojadiliwa sana wa Magharibi kwa Kiev kufanya mashambulio makubwa katika ardhi ya Urusi au shambulio dhidi ya mshirika wake mkuu Belarus sasa ungesababisha jibu la nyuklia, kwani mashambulio hayo yataungwa mkono na nguvu za nyuklia katika NATO. Ukishambulia Urusi, ukaishambulia Belarus, utajibiwa vikali sana kwa mashambulizi ya silaha za nyuklia. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov baadaye alielezea kuwa pendekezo la Putin la kusasisha fundisho la nyuklia linanuiwa kuwa onyo kwa mataifa ya Magharibi kuhusu kuunga mkono ongezeko la uchokozi wa Ukraine. Lavrov wakati huo huo alisema kuwa hatua za Magharibi pia zimekuwa zikizidi kuwa za kivita, wanazidi kuchochea vita wa Magharibi, ndilo jambo wanalolifanya. Kiwango kisicho na kifani cha kiburi na uchokozi wa sera za Magharibi kuelekea Urusi sio tu kwamba inapuuza wazo la ushirikiano wa kimataifa, ushirikiano unaokuzwa na Umoja wa Mataifa, lakini inazidi kuhatarisha utendaji wa mfumo mzima wa utawala wa kimataifa. Ikiwa Magharibi haitaacha uchokozi wake, kila mtu atalazimika kukabiliana na madhara makubwa, waziri huyo alionya. Lavrov aliwakosoa wafuasi wa Magharibi wa Ukraini kwa kuunga mkono kwa upofu fomula ya amani ya Kiev na kudharau mapendekezo mbadala yanayolenga kutafuta suluhu la kidiplomasia katika mzozo unaoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Mpango huo unadai kwamba Moscow iondoe wanajeshi wake kutoka eneo lote linalodaiwa na Kiev, matarajio ambayo Urusi imekuwa ikipinga mara kwa mara kuwa inajitenga na ukweli. Kulingana na Lavrov, kwa kuunga mkono kanuni hiyo, nchi za Magharibi zinatetea uamuzi huu wa mwisho. Ni vigumu sana kuiambia Urusi iondoe majeshi yake yote toka katika ardhi ya Ukraine. Hali inazidi kuwa mbaya. Magharibi wanazidi kuishurutisha Urusi kutumia silaha za nyuklia, na ameshabainisha Lavrov, ameshabainisha Putin, ameweka wazi wazi kwamba wanachotaka wao ni kama kujiua, ni kama suicide, yani unajipiga risasi mwenyewe. Huwezi ukataka kushindana na kuiangamiza nchi yenye silaha za maangamizi za nyuklia. Unategemea nini? Labda kifanyike kama kilichofanyika kule Lebanon, lakini kitawezekana kweli kwamba uamshe mandege uende kwanza ushambulie makombora yote ya Urusi, ushambulie magara yote yanayohifadhi silaha za Urusi? Ni jambo gumu sana hilo, linaweza kufanyika kule Lebanon tu, lakini sio Urusi.